Piga hat-trick, roho imeniuma sana. Matumaini yanazidi kudidimia.
Eh.
Ah, vibaya, roho imeniuma vibaya mno.
Yaani ukifunga wewe kule KMC nao wanafunga
Tayari ameshafunga. Afu mbaya ile mbaya yangu nashinda magoli yote matatu.
huyo huyo.
Yaani roho imeniuma kinyama. Yaani katika siku ambayo nimeumia. Leo nimeshinda na Singida lakini roho imeniuma. Kwa nini Okello kashinda goli tatu yeye peke yake? Kwa nini?
Sasa kuna shida gani yeye anaifungia timu yake?
Hapana, hapana. Kwa nini lakini Okello anashinda kwenye timu ndogo tu, kwa nini kubwa ashindi? Yaani najiuliza kila siku, kwa nini Okello kwenye timu kubwa ashindi, ashindi na Azam, ashindi na Simba, anashinda na timu ndogo ndogo kwa nini? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu ashinda mechi zake. Simba haikuwa mchezo mrahisi au kuwa mchezo mgumu kivile, lakini tumepata matokeo. Alama 3, goli 2. Kazi nzuri waliofanya kina Elie Mpanzu na Aura.
Bado matumaini hapo.
Mchezo wa mwisho ndio utaamua bingwa nani.
Maana wewe mwisho una KMC na JKT.
Mwisho ataamua bingwa nani. Yaani hapa mpaka tunasubiria mpaka, yani haijaisha mpaka iishe. Kwa hiyo tunasubiria mechi ya mwisho kabisa ambayo itakuja kupigwa, Yanga anakuja kucheza hapa na JKT afu tunakuja na KMC. Kwa hiyo mechi ya mwisho anatamua bingwa. Kama ni sisi tutakuwa mabingwa ama ni Young Africans.
Unavyomwona Yanga moto uliowaka huo. Allan Okello anaamua tu ageuzie huku ageuzie kule. Anaweza akazuiwa hapa na JKT kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Nataka niseme hivi, hizi timu ambazo zinacheza ligi kuu ya Tanzania wangekuwa wanacheza kama siku tulivyocheza bato la Pamba Jiji alivyocheza na Simba, Dodoma Jiji alivyocheza na Simba, ligi kuu ingekuwa wanacheza hivyo, Yanga singekuwa bingwa wala Simba singekuwa bingwa. Sio, umenielewa? Yanga Africa singekuwa bingwa miaka 4 wala Simba asingekuwa miaka 4 bingwa mfululizo. Kwa sababu gani? Wakikutana na Simba wanaweka bato kubwa sana kuliko wanavyokutana na Young Africans. Kwa hiyo Yanga uwezo sema TJ Kateza kumzuia Yanga, hawezi kumzuia Yanga, hawezi.
Yanga bingwa.
Yanga ni bingwa. Yaani Yanga ni bingwa kabisa, ni sio mnafiki.
Ongea vizuri Datunda.
Yanga ni bingwa, ni sio mnafiki kabisa. Yanga ni bingwa. Yanga ni bingwa.
Japo inakuuma.
Japo inaniuma. Tena Yanga ni bingwa. Yaani roho inaniuma kinyama, roho inaniuma.
JKT
JKT hawezi kumzuia Yanga. Hawezi kumzuia Yanga. Kama sisi tulishindwa kumwadhibu mwenyewe Young Africans, hakuna timu inaweza kumzuia Yanga. Kwa hiyo sisi tusitegemee timu fulani ataweza kumzuia Yanga. Kati sisi wenyewe tulishindwa. Tena hapa nyumbani kwetu. Nani wa kumzuia Yanga? Nani wa kumzuia?
wanasema hivi, aibu utaona wewe. Kuna tarehe 4 uko na Azam wameungana.
Nataka Azam tutalipa kisasi. Kama waliachana kwenye FA kwa maana kulipa kisasi kwetu. Yeye Azam ni pata potea.
Sasa wanaungana.
Je, hata akiungana, hata wakiwa 1000, hata akiwa 5,000, hata akiwa milioni 1, Simba tunachukua kombe.
Wanasema iwe kiroho, vyovyote vile.
Wao ndio watajiuliza kama tulichukua walitaka kwenda unani finali wakagana pointi 3 pale Zanzibar. Sisi sio shida zetu. Azamu yeye ni mzuradi kwenye ligi kuu ya Tanzania. Anacheza bila malengo. Sisi tutamfundisha kwa mpira Tanzania una malengo na sisi ndio ni malengo yetu.
Kwa mwaka huu tutegemee mnagawana, huyu achukue huku achukue huku.
Tunagana baba, sisi tunachukua kombe letu FA pale Ungu pale pale Unguja.
Pemba. Pemba.
Wanatuvusha Pemba.
Pemba.
Tutaenda kulichukua pale. Azam unatajiuliza, kwa nini sikuchukua alama 3 pale nikamwachia Young Africans? Acha waungane. Nikwambie kitu Jadu, sisi tunachukua kombe.
Kila la heri.
Asante, tukutane pale.
TV3, TV3.